Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi au Morning Light kutoka hapa Gilgali, Pasias Mwanza. Asubuhi ya leo tena ni siku nyingine njema ambayo Mungu wetu ametubariki na ametujalia kuwa na siku hii ya baraka kabisa mbele yetu, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali nikiwa na salamu zako kutoka kwa Bwana kupitia ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na najua kwamba Mungu anakusudia kutenda jambo jema na jipya kwenye maisha yako. Kujiweke tayari kabisa kupokea, na Mungu akupe hekima na neema ya kuweza kuchukua hatua katika haya ambayo unakwenda kuyasikia kutoka kwa Mungu kupitia ujumbe wa asubuhi ya leo. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, naomba nikukaribishe katika asubuhi ya leo tena kusema na watu wako ambao tuko tayari tena na umetupa siku njema na umetuamsha salama kwa ajili ya majukumu na wajibu mwingi ambao uko mbele yetu tena kwa siku hii ya leo. Na naomba Mungu wetu ukapate kutusaidia na kumsaidia kila moja kuweza kujua namna ya kuchukua hatua katika haya ambayo Mungu unakwenda kushare na sisi asubuhi hii katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, nataka niseme ujumbe huu ambao upo katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, ambapo Biblia inasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, na akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadikia kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amekutokea. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ujumbe ambao nataka tushirikiane katika asubuhi hii ya leo, ndugu zangu, unasema kwamba Mungu anataka kutumia hicho ulicho nacho, kwa maana kwamba unacho katika maisha yako, unacho kitu ambacho Mungu anataka kukitumia na anaweza kukitumia. Mungu anataka kutumia hicho ulicho nacho. Naomba katika ujumbe huu Mungu atupe neema ya kupata ufahamu kabisa wa kiroho kutoka kwa Mungu ambao unaweza kutusaidia kumwelewa. Wakati mwingine tumekuwa tunadhani hatuna chochote ambacho Mungu anaweza akatumia kikamfaa kwa kazi yake, lakini nataka kuhakikishia kwamba Mungu anakiona kitu kwako. Mungu anaona kabisa kwamba kwako kuna kitu ambacho anaweza akakitumia, na wewe unawezekana kuwa hukioni, lakini asubuhi ya leo ni maombi yangu ya kwamba Mungu akufumbue macho kukiona kwamba ulichonacho Mungu anaweza akakitumia. Nimesema maandiko haya kama mfano tu wa maeneo machache sana ambayo, au mengi, labda nitumie neno hilo mengi katika maandiko ambayo Mungu alitumia kitu ambacho watu hawakudhania kama hicho nacho chaweza kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake na kuleta utukufu wake. Kwa mfano, Musa asingedhani kwamba fimbo aliyokuwa nayo ilikuwa ni nyenzo kubwa sana kwa huduma kubwa ambayo atakwenda kuifanya kwa muda mrefu na kwa kazi kubwa yenye matokeo makubwa na ya kihistoria. Ile fimbo hakuwa nayo kwa siku chache, alikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Amechunga kondoo wa Yethro kwa miaka 40, na inawezekana hiyo fimbo amekuwa nayo kwa miaka yote hiyo 40. Na fimbo ile kwake ilikuwa ya kawaida tu, alikuwa anatoka nayo asubuhi, anakwenda nayo kuchunga kondoo, akirudi jioni anaiweka mahali, halafu kesho yake tena anaichukua, anachukua kondoo wa Yethro anakwenda kuchunga, na akaendelea hivyo kwa miaka 40 akiwa anachunga kondoo, akiwa na kitu anakiona cha kawaida sana sana. Fimbo aliona ya kawaida sana sana, Lakini Mungu hakuwa anaiona ya kawaida. Mungu alikuwa anajua Musa kuwa na hii fimbo kuna kwenda kutimiza malengo makubwa ya kihistoria katika ufalme wa Mungu, na dunia itajua nguvu ya hii fimbo. Musa hakuwa anajua kama ile fimbo inaweza kugeuka kwa nyoka. Hakujua ile fimbo inaweza kugeuza maji kwa damu. Hakujua kwamba ile fimbo inaweza kufanya vitu vyote ambavyo wasomaji wa Biblia mnavijua alivifanya mbele ya Farao. Hakujua kwamba ile fimbo inaweza kugawanya bahari ya Shamu na watu wakapita, na hakujua kwamba ile fimbo tena inaweza karudisha maji ya bahari na yakaua majeshi. Fimbo ile iliua majeshi yenye silaha, wanaotumia silaha kubwa, lakini fimbo ile iliwamaliza ndani ya bahari ya Shamu. Musa wakati anaanza kuwa na ile fimbo, na mimi sijui aliipata wapi, sijui kwa sababu Biblia haijasema alipataje. Labda alikwenda tu porini akakata mti, wakati amejua kwamba amepewa kazi ya kuchunga kondoo. Kwa vyote vile, kama mchungaji lazima awe na fimbo kwa ajili ya kuongoza kondoo, lakini hakuwa anajua zaidi ya kondoo. Hakuwa anajua kwamba hii fimbo ina kazi nyingine nyingi kubwa. Hakuwa anajua kabisa, kama ambavyo ndugu yangu anayenisikiliza hujui kwamba hicho kipawa ulichonacho, huo ucheshi ulionao Mungu anaweza kautumiaje kwenye kazi yake na kwa ajili ya utukufu wake. Wala unaweza usijue kabisa namna ambavyo Mungu anatazama labda ukarimu wako. Ukarimu wako unaweza kuona kitu cha kawaida tu, unakaribisha watu pale, unawapa juisi, unawapa mahindi ya, wanakula tu ya, unachemsha wanakula, una chai, kikombe cha chai, mkate, halafu nadhani ni kitu kidogo sana. Unaweza usijue kitu hicho ni kikubwa. Na mimi naomba siku ya leo Mungu akupe ufunuo. Unaweza usijue shilingi 3 ulizonazo, shilingi 30 ngapi, shilingi 500, shilingi 10,000, 20,000. Unaweza usijue. Unaweza usijue Mungu anatazamaje pesa ndogo ulio nayo na anaweza kaitumiaje. Wewe unajiita maskini, lakini huwezi kujua hicho hicho kidogo unachokiita umaskini. Huwezi kujua Mungu anataka kufanya nini na anaweza kafanya nini na fedha yako ndogo ulionayo. Wala huwezi kujua uwezo wako ulionao wa kufanya marafiki kwa haraka. Kuna watu si wepesi kutengeneza mahusiano na kupata marafiki. Huwezi kujua kwamba uwezo wako wa kutengeneza marafiki kwa wepesi na kuhusiana na watu, jinsi ambavyo unaweza kutumiwa na Mungu kuleta maelfu na maelfu kwa Kristo bila mikutano ya Injili wala bila kujenga majukwaa. Uwezo tu wako wa kuhusiana na watu, uwezo wako mwepesi. Wengine hawana uwezo mwepesi wa kujenga mahusiano, lakini wewe unao. Na huwezi kujua Mungu amekupa uwezo huo wa kujenga kwa wepesi mahusiano na watu. Unawezaje kuleta maelfu kwa Yesu bila mikutano, bila kujenga majukwaa, bila kuhitaji vyombo, bila gharama kubwa, lakini maelfu wakaja kwa Yesu kwa hako kutuka kipawa kadogo alikokujalia Mungu kwa kujenga mahusiano. Huwezi kujua kama ni wewe unaweza kuleta wafadhili wakubwa. Wakati mwingine kazi ya Mungu inahitaji fedha nyingi tu, na wewe Mungu amekupa kipaji cha kupata marafiki huku na huku, unapata marafiki, na hao marafiki huwezi kujua Mungu anakupa ili kwamba hao hao ndio watumie kuleta fedha kwenye kazi ya Mungu, kwa kipawa hicho hicho cha kuweza kuhusiana na watu, kwamba unatumiaje hicho kipawa, unatumiaje uwezo huo wa kupata marafiki kwa wepesi, wewe unautumiaje? Hivi fedha ndogo ulionayo unaitumiaje na inafanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Huwezi kujua. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yetu, Mungu amewekeza kwenye maisha yetu. Kuna vitu, tuna mavazi tulionayo yanaweza kaleta watu kwa Yesu. Ukigawia mhitaji, ndio hiyo hiyo njia ya kumleta kwa Yesu. Unajuaje? Tuna vitu vingi Mungu ametupatia, vingi sana, na tunajiona kama hatuna nafasi ya kufanya kazi ya Mungu wala kuleta utukufu kwa Mungu, lakini hivyo hivyo tulivyo navyo vyaweza kufanya kazi kubwa ya Mungu. Musa hakuwa anaelewa ile fimbo ni kitu gani, Na ina nguvu gani, na Mungu anaitazamaje? Na mimi nataka uanze kujiona katika kiwango hicho. Hivi hiyo darasa hako kaelimu kako kakujua tu kusoma na kuandika, unafikiri Mungu anakatazamaje na kanaweza kafanya nini? Na wewe uliye na degree nyingi, una degree za chuo kikuu, unafikiri Mungu anazitazamaje na zina kazi gani kwenye ufalme wa Mungu? Hivi unafikiri fani Mungu amekupatia wewe, ni mwalimu, wewe ni mhasibu hapo, wewe ni nani, sijui ni mhandisi, na wewe ni fundi seremala, kila mtu katika nafasi yake. Hivi unatazamaje? Unafikiri Mungu anatazamaje useremala wako? Ni kwamba tu uchonge mbao tu watu wakalie viti? Unafikiri ni hivyo tu? Unafikiri Mungu amekupa ualimu kwa sababu hiyo tu, fundishe watoto wafaulu waende form 1 na kadhalika? Unafikiri ni hiyo tu? Unadhani ni kwa ajili hiyo tu? Hivi hujui kwamba Mungu anatazama hicho ulicho nacho kwa jicho tofauti? Nani ajuae kombeo la Daudi? Kombeo la Daudi. Nani ajuae kombeo la Daudi? Kombeo lingeweza kwenda vitani na likaleta ushindi na likaleta heshima kwa Israeli. Kombeo lile Daudi alikuwa nalo, na kazi yake alikuwa na fimbo ya kichungaji, alikuwa na lile kombeo lake. Kombeo lile bila shaka alikuwa analitumia katika kujaribu kufukuza wanyama wakiwa wanataka kushambulia au wanyama wabaya wanaoweza kushambulia kondoo wake, anawapiga kwa mbali, anawafukuza. Pengine kombeo lile lilikuwa na mambo mbalimbali ambayo alikuwa akilifanyia wakati mwingine, lakini nani ajuae lile kombeo? Au Daudi pengine alijua kwamba kombeo lile lilikuwa naweza kuwa Goliati, alikuwa anajua hivi. Kwa nini alipotumwa na baba yake kwenda kuwaona ndugu zake kule vitani aliamua kwenda na kombeo? Kwa nini alienda nalo? Hivi alijua linaenda kufanya nini? Maana kule kupeleka chakula na salamu za baba kwa vijana wale waliokuwa vitani, sidhani kama kulihitaji kombeo. Hivi kwa nini alienda nalo? Kwa nini aliamua kwenda na kombeo? Kwa nini aliacha mchungaji mwingine anachunga kondoo? Maandiko anasema hivyo, akamwachia mchungaji mwingine wale kondoo, yeye akaenda kuona ndugu zake. Hivi kwa nini alienda na fimbo ya kichungaji? Kwa nini hakumwachia yule mchungaji aliyemwachia kondoo? Kwa nini hakumwachia pia na fimbo ya kichungaji alikuwa anatumia kuchungia, akaamua kwenda nayo? Kwa nini hakubeba tu mikate ile na vile na zile bisi na vile vyakula kwa amepeleka? Kwa nini aende na kombeo? Kwa nini alienda na kombeo? Kwa nini pamoja na kupeleka vile vitu alivyopewa, zile zawadi alizopewa kupeleka hivi, kwa nini aliamua pia kwenda na kombeo? Akaamua pia kwenda na fimbo ya kichungaji? Na ni kwa sababu kuna kitu Mungu aliona ndani ya kombeo la Daudi. Kuna kitu Mungu alikuwa anaona ndani ya fimbo ya kichungaji ya Daudi na ndani ya kombeo la Daudi. Ndio maana nakueleza ndugu yangu, una vitu unavyovidharau viko kwako, viko kwako. Una vitu na vidharau kabisa. Unaweza kudharau uwezo wako kujuana na watu kwa udharau tu, halafu unautumia, huutumii kimaono. Anza kutumia uwezo wako wa kujuana na watu kimaono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anza kuona fedha hata kama si nyingi ulionayo, anza kuitazama kimaono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anza kuangalia diploma na degree ulionayo kimaono kwa ajili ya kazi ya Mungu, bila kujalisha ni ya kiuhasibu, ni ya kilimo, ni ya unyuki, ni ya wanyamapori, ni vyovyote vile, ni ya uhandisi, ni ya udaktari na vingine vyote. Anza kuitazama kimaono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anza kutazama biashara ndogo ulionayo au kubwa, anza kuitazama kimaono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nyumba Mungu amekujalia kujenga, anza kuitazama kimaono kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nafikiri nyumba Mungu amekupa ukae tu, ukae tu. Shangine hata kanisa linaweza kuwa na wageni, linahitaji, linaingia pesa nyingi na gharama kubwa, na unachangia hela kidogo, lakini huwezi kusema nina nyumba tu, baada ya kuchangia hela, kwani huyu mgeni asija kakaa nyumbani kwangu? Kuna kitanda kizuri, kuna chumba kizuri safe contained, mara nyingine kinakaa bila watu, kwa sababu familia yangu si kubwa. Halafu una Changa hela ya hoteli, au wakati mwingine hata uchangi, unasema huna cha kuchanga, lakini una chumba kizuri nyumbani kwako. Chumba hivi, nyumba yako Mungu amekupa wewe, unaionaje? Kimaono unaitazamaje kwenye ufalme wa Mungu? Unaitazamaje kimaono? Nataka Mungu aanze kukusaidia kuona vitu Mungu amekupatia na namna ulivyo, hata namna ulivyo ucheshi wako tu utazame kimaono kwa utukufu na kwa ufalme wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nani angejua, nani angefahamu ya kwamba hekima ya yule kijana na kuweza kutafsiri ndoto ilikuwa ni dili kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu? Yusufu na pamoja na Danieli, vijana hao, uwezo wa kutafsiri ndoto, nani angejua tu hiyo ni dili kubwa kwenye ufalme wa Mungu? Na Mungu ana kitu kikubwa, kuna namna fulani atazama uwezo wa vijana hawa kutafsiri ndoto, anasema kuna hazina kubwa mno, kubwa mno ndani yao. Halafu unaweza kuangalia historia iliyotengenezwa kubwa ya kimungu kwa uwezo wa vijana wale kuweza kutafsiri ndoto. Hivi nani angejuae yule mtoto aliyekwenda kwenye mahubiri ya Yesu na mikate yake mitano? Hivi wakati mama yake labda anamfungashia yule mtoto, nenda na hii mikate, unapoenda kumsikiliza Bwana Yesu, hii mikate baadaye itakusaidia kula chakula. Hivi nani angejua, nani angefahamu wakati Yesu ana mkutano mkubwa wa watu zaidi ya milioni 1, haleluya, au pengine watu 10,000 na zaidi, wengi sana, wanaume peke yao 5,000. Wale watu wengine ambao si wanaume kwa maana ya wanawake na watoto walikuwa wangapi? Na kundi hilo kubwa, wakati yule mama anampa yule mtoto wake mikate mitano aende nayo kwa ajili ya matumizi yake binafsi, hivi alikuwa anaona lile kundi kwamba ile mikate italifaa? Alikuwa anaona wazo la Yesu kwenye ile mikate? Alikuwa anaona Yesu anaonaje ile mikate ya mtoto wake? Alikuwa na yule mama wakati anampa yule mtoto hilo jambo, yule mama alikuwa analiona. Hivi ile chupa ya mafuta iliyokuwa nyumbani kwa yule mama aliyekuwa na madeni makubwa, hivi alikuwa anajua ile chupa na ukubwa ile deni vilikuwa vina mahusiano yote? Alikuwa anafahamu kwamba nyakati za Elisha mahusiano yake na ile mahusiano ya deni kubwa alilonalo na ile chupa inaishi nyumbani pale kwenye kikona fulani hivi cha nyumba pale kwa chumba kwenye kakona fulani hivi hivi, alikuwa anajua, au labda iko uvunguni hivi, alikuwa anajua ile chupa ni kitu gani. Alikuwa anajua uwezo wa ile chupa aliyokuwa nayo uvunguni mwake, au kwenye kikona fulani, kwenye chumba, kwenye kakona fulani hivi hivi, alikuwa anajua vizuri ile chupa ni kitu gani, alikuwa anafahamu. Sidhani kama alikuwa anajua, lakini Mungu alikuwa anaona kitu kwenye ile chupa ya mafuta kidogo, alikuwa anajua na anaona kitu. Nataka Mungu akufumbue macho, uanze kuona una nini na hicho kitu Mungu anakitazamaje. Anza kuomba jicho la Mungu katika kutazama ulichonacho, katika kutazama ulivyo, katika kutazama vipawa vyako, katika kutazama achievement ulizozipata shule, taaluma, fani, vitu kama hivyo. Anza kumwomba Mungu akupe jicho la kwake mwenyewe la namna ya kuvitazama, na kupitia hivyo utengeneze maono kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Halafu uanze kuchukua hatua, uanze kufanya, uone kitu gani kinatokea. Mungu ana wazo pana sana, wazo pana sana kwa hicho kidogo ulicho nacho, unachodhani ni kidogo. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Baba, naomba nikushukuru kwa sababu leo asubuhi umenipa ujumbe huu kwa ajili ya watu wako. Wanaanza kufumbuka macho yako, na naamini kabisa watu wataanza kujiingiza kwenye kazi yako kwa namna zote, kutokea nyanja zote na uwezo wote uliowapa. Wanaanza sasa kujua kuingia kwa miguu miwili yote kwenye kazi yako. Baba, naomba wasaidie na wape neema hiyo katika jina la Yesu, amen.